Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultani. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu cha itikadi adilifu, ambapo tunasoma somo la tauhidi ama somo la aqida kutoka katika kitabu cha Khudh Aqidataka, Khudh Aqidataka min alkitabi wa as-sunna. Bado tunaingia katika sehemu ya nne ya mfululizo wa hizi darsa, na tungali katika mukaddima na utangulizi, na tukisherehesha baadhi ya ibara za msingi zinazo rise na kuonekana katika huu mukaddima. Anasema amma ba'du, katika protocol za speech iwe imeandikwa ama inasemwa kwa sauti, ni ukishamuhimidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia na kushuhudia shahada mbili na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni kusema amma ba'du, yani baada ya hayo, yani baada ya hayo, yani baada ya utangulizi, kisha yani unaendelea katika kile unachotaka kukisema. Anasema fahadhihi as'ilatun hamatun, haya ni maswali ya msingi. Kitabu hiki kimeandikwa katika uslubu wa maswali na majibu, yani anwani zimekuja katika sura ya swali na kisha analeta jawabu yake, na huu ni katika uslubu, katika asalibi ambazo zimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril alayhi assalam. Jibril alipata kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja kwa sura ya mwanafunzi, kwa sura ya mtu ambaye hajui, anauliza, anajifunza. Lakini lengo lake ilikuwa yani yeye Jibrili aulize maswali, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ajibu, alafu hayo majawabu yawe ni mafunzo kwa wale ambao wamehudhuria. Kwa hivyo naam, ni katika uslubu wa dini kwamba mtu anaweza kuuliza swali analolijua, alafu likajibiwa na mwingine ama akalijibu mwenyewe, ili iwe ni somo kwa wale ambao wamehudhuria. Alimwambia akhbirni anil imani, nipe habari kuhusiana na imani. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamueleza nguzo sita za imani, akamwambia akhbirni anil ihsani, anil islam, nipe habari kuhusiana na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtajia nguzo tano za Uislamu, akamwambia akhbirni anil ihsani, nipe habari kuhusiana na uzuri na kilele cha ubora wa masala ya dini. Akamwambia anta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni umwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama unamuona, kama humuoni basi yeye anakuona. Halafu baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwauliza masahaba, atadhuruna mani saili, mnajua ni nani aliyekuwa akiuliza? Kwa sababu Jibril alikuwa amekuja kwa sura ya binadamu, lakini ni mtu ambaye hawakumfahamu. Mnafahamu ni nani ambaye alikuwa akiuliza? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia dhalika Jibril, huyo alikuwa ni Jibril, atakum, alikuijieni na akauliza maswali hayo, liyuallimakum dinakum, ili akufundisheni dini yenu. Kwa hivyo uslubu ambao umetumiwa na mwenye kitabu ni uslubu katika asalibi ambazo zimekuja katika sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kadhalika uslubu huu umekuja katika Qur'ani. Wama adraka ma lailatul qadri, unajua lailatul qadri ni nini? Lailatul qadri khairun min alfi shahr, Lailatul qadri ni bora kuliko miezi 1000. Alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'a yawma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth. Kwa hivyo ni uslubu ambao umekuja katika sunna na umekuja kadhalika katika Qur'ani. Kwa hivyo anasema amechagua maswali ya muhimu fil aqidati, katika Somo hili la aqida la itikadi, ujiba alaiha, maswali haya yamejibiwa, maa dhikri ad-dalili, pamoja na kutaja dalili, min alqurani wal hadith, katika Qurani na hadithi, liyatumainna alqari'u ila sihhati aljawabi, ili msomaji utulizane moyo wake kwenye usahihi wa jawabu. Lianna aqidata tauhidi, kwa sababu itikadi ya tauhidi asasu saadati linsan, ndio msingi wa furaha. Saada ni neno linalomaanisha maisha ya furaha, maisha ya furaha ya kweli. Maisha ya furaha ya kweli hayapatikani kwa mtu ambaye katika moyo wake hakuna aqida hii sahihi na itikadi hii sahihi ambayo imefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah hajajalia tumaanina katika moyo wa yeyote, utulivu katika moyo wa yeyote, vyovyote atakavyozungukwa na sababu ama na nyenzo za kupata furaha, hizo nyenzo zitakuwa kama zimekatwa mawasiliano, zimeswichiwa off. Kwa hivyo hazitaleta nini matokeo yanayotarajiwa, muda wa kuwa mhusika hana aqida iliyo sahihi katika moyo wake na ana ushirikina, kwa sababu mtu kama hana aqida iliyo sahihi atakuwa na mambo yanayopingana na aqida, kwa sababu hakuna mwanadamu anaishi bila ya aqida katika moyo wake. Ima awe ana aqida sahihi ama awe ana aqida ambayo ni batili. Kama ambavyo tunasema kanuni ni kuwa hakuna mtu anaishi duniani bila ya kuabudu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemuumba mwanadamu, nafsi yake na kiwiliwili chake vimekomandiwa na vinaitikia na kuelekea katika, vinarespondi katika maana inayoitwa ni ibada. Kwa hivyo ni lazima mwanadamu atahitajia kuabudu, atahitajia kuabudu. Kama hakumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala, atakuwa anaabudu kitu kingine kisichokuwa Allahu Jalla waala. Kadhalika kama hakuwa na aqida iliyo sahihi, atakuwa na aqida iliyo batili, hawezi kuishi hewani hivi hivi. Kwa hivyo Allahu Jalla waala hakujalia amani na utulivu kwa mtu ambaye katika moyo wake kuna aqida iliyo ya batili. Lianna aqidata tauhidi, kwa sababu itikadi hii ya tauhidi ya kumpekesha Mwenyezi Mungu Jalla waala, asasu saadati linsani, ni msingi wa furaha ya mwanadamu fi dunya wal akhira, katika dunia na akhira. Wallahu as'alu, anasema na Allah ninamuomba, wallaha as'alu, na Allah ninamuomba. Lafdhul jalala ni maf'ulun bihi muqaddam. Wallaha as'alu, na Allah ninamuomba, an yanfa'a biha almuslimin, awanufaishe kwa kijitabu hiki ama kwa maswali haya na majawabu yake, awanufaishe Waislamu. Na sisi tunaomba hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anufaishe Waislamu kwa hii amali ambayo tunafanya, wayaj'alaha khalisatan lillahi ta'ala, na aijalie amali hii iwe ni kwa ajili yake, ni piwa ni safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaandika jina lake Muhammad ibn Jamil Zainu, yani huyu mwandishi wa hiki kitabu hiki. Kisha akaingia katika mlango wa kwanza wa somo hili akasema, haqullahi ala alibadi, haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Pamoja na anwani hii tutakutana katika darasa ijayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.